Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa TV za mtandaoni na kama unafuatilia Millard Ayo TV, utakuwa umeshawahi kukutana na kijana ambaye anafahamika kama Benjamin Fernandes, huku akiwa anatajwa kuwa ni Mtanzania wa kwanza kufanya kazi na kampuni ya Bill Gates. Najua ulishawahi kukutana nayo. Sasa unajua kwamba huyu Benjamin Fernandes ana dada yake ambaye anaishi Marekani na ni Piskali, na this time around ameonekana akiwa na Harmonize. Lakini pia unafahamu kwamba baba yake na mama yake huyu Benjamin Fernandes ndio wamiliki wa kituo kikubwa cha dini na ndio kituo cha kwanza kabisa cha TV kuweza kuanzishwa hapa nchini Tanzania, kikiwa ni kituo cha dini ambacho kinafahamika kama Agape. Unajua kwamba baba yake ni Dr. Venom Fernandes na mama yake ni Annie Fernandes. Sasa nataka nikusogeze na muunganiko wa stori zote hizi ambazo unastahili kuzipata, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni yako kwa comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa pia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next evening. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale mainfotainment yote makali. Sasa kikubwa, ukibonyeza maandishi chini ya video bado ni mekundu, itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba utajiunga na sisi na zile infotainment zote kali utakuwa ukiweza kuzi access. As I told you before, nimekuambia kwamba dada yake Benjamin Fernandes ameonekana akiwa na mtu mzima Harmonize nchini Marekani. Baadaye na kusogeza na story nzima vile ambavyo kimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Harmonize. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu jamaa, as I told you before, kwamba ni mmoja kati ya Watanzania ambao wamevunja rekodi nyingi, na nimekuambia hapo awali kwamba alishawahi kuhojiwa na Millard Ayo. Sasa Benjamin Fernandes, in case you don't know, ni kwamba alizaliwa siku ya tarehe 25 Novemba mwaka 1992. Kwa hiyo ukikalculate umri wake kwa haraka haraka hivi utaona ni kijana mdogo ambaye ana miaka 28. Sasa kikubwa ambacho nimekuambia kwamba yeye ndio Mtanzania wa kwanza kabisa kuweza kufanya kazi kwenye kampuni ya The Bill and Melinda Gates Foundation, na foundation hii mtu mzima Bill Gates alianzisha mwaka 2000. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, unasikia Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates, au fahamu Bill Gates ni nani? Na Bill Gates ambaye huyu mtu mzima Benjamin Fernandes alimfanyia kazi katika kampuni yake, ni alizaliwa Oktoba 28 mwaka 1955, ni mfanyabiashara kutokea nchini Marekani. Yaani ukihesabu wale matajiri 10, this time around yupo katika wale matajiri 10 wa dunia. Sasa huyu ndio mtu ambaye mtu mzima Benjamin Fernandes aliweza kumfanyia tajiri huyu ambaye pia ni mmiliki wa makampuni ya Microsoft, lakini na hii kampuni ya Bill and Melinda Gates Foundation. Ndio Mtanzania wa kwanza kwenda kufanya kazi na Bill Gates. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba huyu mtu mzima Benjamin Fernandes pia ni moja kati ya Mtanzania wa kwanza ambaye alienda kusoma katika chuo ambacho kinafahamika kama Stanford Graduate School of Business ambacho kinapatikana kule Stanford, California. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kimekuwa kikiwachukua watu wachache sana, yani watu wanao apply 100% kimekuwa kikiwachukua watu sita, I mean 6% ya wale ma applicant ambao wameweza kuapply chuo hicho. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo mtu mzima Benjamin ni mmoja kati ya Mtanzania, yani ndio Mtanzania wa kwanza kupata nafasi ya kusoma katika chuo hicho ambacho kilianzishwa mwaka 1925 na dini wa chuo hicho toka mwaka 2016 anafahamika kama Jonathan Levin. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kinatoa na degree pamoja na PhD. Lakini si tu hiyo rekodi ambayo amewahi kuivunja huyu Benjamin Fernandes, lakini pia inabidi kwamba ufahamu kwamba ni mtu wa kwanza ambaye ni Mtanzania kuwahi kugraduate katika chuo cha Stanford Graduate of Business, lakini pia na Harvard. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba hii Stanford Graduate of Business ilianzishwa mwaka 1925. Huyu ndio Mtanzania wa kwanza kuweza kuenda katika hiki chuo.
ambacho na chenyewe kinapatikana huko Stanford, California. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba huyu hajavunja rekodi hiyo tu, yani anazo rekodi tatu: kufanya kazi na Bill Gates, kuhudhuria Stanford Graduate, lakini pia amewahi kwenda kusoma John F. Kennedy School of Government. Yeye ndio Mtanzania wa kwanza pia kwenda kusoma katika John F. Kennedy School of Government. Ndio huyo Benjamin Fernandes ambaye ni dada yake na huyo binti ambaye ameonekana na Harmonize nchini Marekani, ambaye anakuja kukusogeza na taarifa zake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harvard Kennedy, I mean hiyo John F. Kennedy School of Government inapatikana huko Cambridge, ni moja kati ya shule ambazo zinatoa masters, lakini zinatoa masters in public policy, public administration, international development na masuala mengine. Chuo hichi kilianzishwa mwaka 1936 mpaka this time around kina zaidi ya miaka 85. Sasa huyu ni kaka yake na BERNICE Fernandes ambaye yuko nchini Marekani this time around, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kukutana na mwanamuziki Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal, na amepost picha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yeye akiwa yuko na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, na akaandika Harmonize in New York backstage, afu akawa ameweka emoji bendera ya Marekani. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba watu hawa huenda wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na nini, lakini wengine wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba hii ni familia ambayo inapenda dini sana. Sasa kitu kingine ambacho hukifahamu ni kwamba BERNICE pamoja na Benjamin ni mtu na dada yake. Yaani huyo ambaye nilikuwa nakupa story yake pamoja na huyo msichana ambaye ameonekana na Harmonize ni mtu na dada yake. Lakini pia baba yake anafahamika kama Dr. Vernon Fernandes na mamake anafahamika kama Dr. Ann Fernandes. Ndio watu ambao walianzisha kituo cha television cha kwanza cha Kristo hapa Tanzania. Kama umewahi kutazama Agape Television Network, wengi wakipenda kuita ATN, na bila shaka umewahi kupokea baraka au kupata ushuhuda wowote, na hivyo hivyo hicho kituo kinamilikiwa na hawa wazazi ambao wanawazaa BERNICE pamoja na Benjamin. Sasa kama kuna kitu kitakuwepo kati ya BERNICE pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal all the way from Mtwara, Tanzania, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hao. Kama ni wapenzi, itaweza kutufahamisha kama ambavyo alitufahamisha kwa Kajala, lakini kama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima BERNICE Fernandes ambaye anaishi Marekani kwa sasa, tutaweza kufahamu. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mwa wakati wote ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu Elly Media na ile mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, from evening till next evening. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.